Karibu sana, Your Excellency.
Asanteni, tafadhali kaeni chini. Cabinet Secretary wetu Margaret Kobia, Governor wetu wa Kajiado Joseph Ole Lenku, the FAO County Reps Ambassador Kara, IFAD County Director, World Food Program County Rep in Kenya, Honorable Members of Parliament, Senior National and County Government Officials, the host farmer Simon Sude, all stakeholders and farmers, distinguished guests, ladies and gentlemen, and asuva Messi Yesu, hamjambo, hamjambo tena, muriega, muriega rigi. Asanteni sana. We gather today in beautiful Kajiado County to mark the occasion of World Food Day. On this day across the world, we commemorate the founding of the Food and Agricultural Organizations of the United Nations, FAO, in 1945, and reflect on the food challenges we face and the way forward. This year, we mark this day against an unfortunate backdrop, a severe hunger in Kenya and the Horn of Africa, the result of prolonged drought. Today, more than 3.5 million people in Kenya are in dire need of food, including nearly 1 million children below 5 years and 100,000 expectant mothers. 11 counties are in a state of alarm and another on alert. The situation is an indictment of our management of food and agriculture as a nation. It is a stark reminder, especially for our young government, of the depth and gravity of the challenge that we must solve for our people. It is clear that we must make significant transformative and sustainable changes to our agricultural strategy and do so urgently, given the pace at which climate change is impacting our agriculture. In the immediate term, our first priority is to reduce suffering, and over the last 1 month, we have supplied relief food to vulnerable families and set aside 900 million Kenya shillings for more. We project to distribute 90,000 bags of rice, 100,000 bags of beans, and 10,000 cartons of beef. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I want to reflect on the centrality of agriculture, because that's how we view the sector: essential, vital, and central to everything we are and trying to become. This is why our administration has identified agriculture as the dominant pillar of our social and economic transformation. The centerpiece of our strategy is the same idea expressed in the theme of this year's World Food Day. We have developed the better production, better nutrition, a better environment, and a better life. Leave no one behind. Improving production is the centerpiece of our thinking and planning. We believe it is a path to reducing importation, developing a profitable and sustainable agricultural sector for every stakeholder, and achieving food sufficiency for our great nation. The only way forward is inclusive growth that leaves everyone in the value chain. To realize our ambition, we have to pursue various interventions and embrace new paradigms. We must move away from the reliance on rain-fed agriculture and diversify and begin to introduce drought-resistant varieties into our agriculture in addition to irrigation. Access to affordable inputs is an integral part of the changing equation of agricultural production. His Excellency the President has from the onset identified the provision of affordable and accessible inputs as a priority intervention. We have decided to begin with fertilizer as an immediate intervention because of its profound impact on productivity in the medium term and long term. Consequently, we have provided more than 3.5 billion shillings worth towards the fertilizer subsidy program.
This will avail 1.4 million bags of 50 kg fertilizer to farmers during the ongoing short rain season at reasonable prices. Ladies and gentlemen, we believe Kenya can achieve and sustain food security for our people if we make the right strategic interventions. We are a country facing a staple food deficit, particularly maize, wheat, rice, and potatoes that demands urgent intervention. To address this, we have adopted an agricultural value chain approach to priority crops, livestock, and fisheries as outlined in the Agricultural Sector Transformation and Growth Strategy. This is a decade-long process that will restructure the strategic food reserve to serve Kenyans who are at a high risk of hunger. This will contribute to building food resilience among 1.3 million households in arid and semi-arid lands through community-driven interventions in farming, livestock, and fishing. Ladies and gentlemen, climate change is the elephant in the room and on many farms across Kenya and the world. We have suffered a prolonged drought with 4 depressed rain seasons, and this will probably not be the last time. We must collectively adopt our agricultural production to withstand the capricious effects of climate change. In response, the government initiated and is supporting and promoting various adaptive programs. Under the Crop Insurance Program, the government has committed 3 billion Kenya shillings to manage risks and losses among smallholder farmers and increase productivity. Today, the project has covered 1.3 million farmers in 37 counties, targeting maize, Irish potatoes, and green grams value chains. Further, the government is implementing the Kenya Climate Smart Agricultural Project in 24 counties, which include Kajiado County. The project's goal are to increase agricultural productivity and build resilience to climate change risks in targeted smallholder farming and pastoral communities. This project also focuses on upscaling climate smart practices and puts emphasis on interventions that promote and facilitate adoption of increased yields and reduce greenhouse gas emissions per unit output. As we observe the World Food Day 2022, we are reminded of our individual roles in food security. I'm delighted to see the technologies, products, and services displayed here today, and I'm certain that if we get them in the right hands, they'll help reduce hunger and malnutrition. This day is also for learning, and I'm positive of the effects of this day will linger in Kajiado County for months to come. I congratulate the Food Agricultural Organization Kenya for winning the FAO Achievement Award 2022, a global recognition for excellence and impact. The award was won by Kirisia Community Forest Association, a FAO key stakeholder, in collaboration with Samburu County and the national government of the Kirisia Forest Restoration efforts. Ladies and gentlemen, I take this opportunity to thank Governor Ole Lenku for hosting this event. I also thank the national and Kajiado organizing committees, FAO, and all other stakeholders who have committed their time and resources to the success of this event. Asanteni sana. Watu wa Kajiado tumefurahi sana sana kufika hapa na tumependezwa zaidi na yale tumeona tukizunguka of life of the Kenyan people. We want to say thank you. During this difficult time when we are facing starvation and famine, our development partners and international organizations have come through for us. We don't want to take it for granted. We want to say thank you. For our development partners and international organizations, I've got good news for you. The new president of the Republic of Kenya is seized of the situation where the work of development partners has there before been hindered by too much bureaucracy and red tape between ministries and departments, to a point of where the interventions our development partners seek to work with us are inhibited by bureaucracy and red tape. To address that concern, His Excellency the President of the Republic of Kenya has established a function in my office for coordination and liaison of our development partners And donor groups to ease the work of our friends. From one roof, we'll be able to coordinate seamless, efficient, and effective programs and interventions for the benefit of the Kenyan people. Shortly, I will be inviting our development partners and international organizations for a conversation on how to look for long-term solutions to the effects of climate change. Because giving relief food is not sustainable. And from the way things are looking, the effects of climate change will be with us for a while. So it is prudent we as government to call upon everybody for an honest conversation, for continuous engagement with our development partners, so that our government, our county governments, our development partners and international organizations, together and collectively, we can sit down and agree on a roadmap on how to come up with long-term solutions to the effects of climate change with a view of attaining food security for our people to improve their lives. I therefore want to assure our development partners that the new government led by President William Ruto will make your work in this country very easy and enjoyable, because there will be continuous engagement on a daily basis. The president and I will be available to you, because that is the job we have been given by the people of Kenya, to be available to you, to have a continuous engagement, to have an open dialogue, to agree on the various interventions on what we can do to attain food security and improve the quality of life for our people. I therefore want to invite you to engage my office all the time, endlessly. We are available 24/7 to discuss with you, to agree with you on how we can partner for the benefit of the people of this country. Ningetaka pia nieleze ya kwamba President William Ruto ameeleza kinaganaga, there will be no conflict between the national government and the county governments because it is unnecessary. It is actually foolish to have a conflict between two levels of government. There is no gain for the Kenyan people when the national government and the county governments are in conflict. In fact, there is every gain for the Kenyan people when the national government and the county governments are working in tandem, they are working together for the benefit of the people. Wale wananchi wa Kajiado walichagua President William Ruto na mimi ni wale wale walimchagua Governor Ole Lenku. Kwa hivyo sasa mabishano ni ya nini? Si uchaguzi umeisha? Uchaguzi umeisha. Wale wameshinda wameshinda, wale wamekwama wamekwama. Wale watu ya Azimio wamesimika. Sasa si tuendelee mbele, si tusonge mbele. And I have told officers of the National Government Administration, I have very strict instructions from the president as the one coordinating in charge of the intergovernmental relations. The president has instructed me to look for harmony and coexistence and cooperation between the national government and the county government for the benefit of the people of Kenya. And I called the county commissioners, and your county commissioner was there, and I gave them instructions to go and sit down with the governor and look for a working formula, because we are working for the same people. And that has started, and it is good for this country. Pia tumesema sisi William Ruto na mimi, si tumeshinda? Si tumenyoa hii watu? Iko maneno ingine? Si ni kufanya kazi? Sasa kama watu ya Kajiado walichagua huyu Ole Lenku, sisi naweza piga kelele? Si lazima tuheshimu wananchi? Yeah. So tumemwambia governor, nimemuita, nimemwambia governor, kuja tufanye kazi na wewe. Kwa sababu wewe unahitaji serikali kuu na sisi tunahitaji serikali ya county. Na una serikali ingine. Ile mzee ya kuzimia mlikuwa naye amezimia. Sasa huwezi fuata hiyo mzee, utapotea. Si utapotea? Si William Ruto ndio president? Si ndio nimekuja na Ole Lenku ndege moja?
Kwa sababu serikali ni moja. There are no two governments and the election is over. As we don't care, hata kama ulikuwa Azimio na umechaguliwa, wewe ndio gavana wetu. Tuendelee kwa sababu si ni wananchi tunataka kufanyia kazi. Hiyo maneno ya uchaguzi imeisha. Na sisi hiyo maneno hatutaki mtu aturudishe nyuma. Ati wale governor walikuwa ya Azimio ati tuanze kupigana na hawa. Hatuna time, we have no time for that nonsense. Hatuna nafasi. Sisi na William Ruto ni watu ya demokrasia na tunaheshimu uamuzi wa raia. Kama watu ya Kajiado mlisema Ole Lenku ndio governor, imekuwa namna hiyo. There's nothing we can do. Lakini sisi vile tumefanya, unajua sisi ni waungwana. Sisi hatuwezi sahau watu wetu. Si Katoo alikuwa pale ni mtu wetu. Si Rais Ruto amempatia control of State House. Mumefurahi? Si hiyo ni kiti kubwa? Na control of State House ameniambia nilete salamu. Mmepokea? Yeye yako pale State House. Huyo Katoo ile kazi yako nayo, mkikuta yeye baada ya mwezi 6 hamtajua atakuwa amekonda. Sababu pale kazi kwa William Ruto inaanza saa 11 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Kwa hivyo msipomuona hapa msimuulize swali, muulize William Ruto na mimi ndio tumempatia kazi. Pale hakuna mchezo. Kazi ni usiku na mchana. Kwa sababu hii Kenya tumekuta imesoroteka. Tumekuta uchumi ni mbaya. Tumekuta mambo imeko mbaya. Sasa lazima tuunde Kenya. Tusahihishe ile maneno ilikuwa makosa, turudishe kwa laini. Na tumekubaliana na huyu governor, nilimuita juzi. Nikamwambia governor, wewe ndio governor. Katoo ni controller. Nitaweka wote pamoja, tufanye kazi pamoja, tuendelee. Mungetaka tuwaweke pamoja viongozi wote wa Kajiado? Na mimi nimemwambia governor, mimi na president tuko na interest hapa Kajiado. President ako na mali hapa Kajiado. Mimi niko na mali hapa Kajiado. Hii Kajiado yetu tunataka ikuwe na amani. Tunataka maendeleo. Mimi pale Nkoroi niko na manyumba. Tunataka nikipata sewage watu ya Nkoroi wapate, watu ya Ongata Rongai wapate, watu ya Ngong wapate. Kama tukianza kupigana watu ya Katoo na Lenku tutapata maendeleo? Sasa mimi mkinipatia ruhusa niite governor, niite Katoo, niite senator, women rep, wajumbe, tuunganishe wote tukae kitu kimoja. Mumenipatia ruhusa? Niwakalishe chini na yule ataleta shida ninyoroshe. Mumenipatia ruhusa? Hiyo mimi nitafanya kwa sababu mimi mwenyewe niko na mali katika kaunti hii. Niko na mashamba, niko na manyumba, na kwa hivyo niko interested party. Kwa hivyo hii Kajiado yetu tunataka iendelee, isonge mbele. Tuko na huyu mjumbe wetu Parashina. Na wewe ulijaribu, tulijaribu kukunyoa lakini wewe ni mtu ya Mungu. Na pongezi, congratulations. Na tutafanya kazi pamoja. Kuna hiyo barabara ni kweli kutoka Ilasit ya kwenda Taveta. Tuliongea juu yake. Si mimi na William Ruto tuko hapo. So wacha tunyoroshe mambo kidogo kidogo tulikuta, unajua nilisema pale Kasarani watu wakasema mimi ni mjeuri. Tumefika pale store ya boma kufungua. Kufungua hakuna. Sasa hii store lazima kwanza tuweke mahindi, tuweke maharagwe ndio tuanze kugawa. So mtupatie nafasi kidogo, tuudaude hii maneno imeharibika, tupate tubadilishe uchumi, tukisha faulu na tutafaulu muda usio mbali. Hiyo barabara kutoka Ilasit mpaka Taveta tutatengeneza mambo yake na itakuwa sawa sawa. Hii maneno ya mpaka hii tutanyorosha. Unajua lazima tufanye biashara bwana. Si ndio? Nyinyi mwende huko Tanzania mlete mali, mlete hapa Kenya. Iko makosa gani? Kwani tukikula mali ya Tanzania iko makosa? Iko makosa? Bora msiibe, mfanye biashara. Hii biashara ya boda tutaikalia kwa sababu sisi ni watu ya biashara. Na hao mahasla yetu, hii ndio wakati yao ya kufaidika. Wahasla lazima wakule kitu wakati hii. Kwa hivyo mambo ya mpaka tutakaa chini, tutalainisha vizuri ndio biashara iendelee na iendelee sawa sawa. Mheshimiwa ameongea mambo ya polisi, iko shida ya magari, si ndio? So nitatafuta gari moja ya polisi nilete. Sawa? Ndio muweze kufanya kazi. Na tutaendelea na mambo ya fertilizer kwa sababu ya long rains, iko fertilizer tunaagiza mingi, itakuja kusaidia wakulima, ndio tukilima vizuri na fertilizer isiyo ya bei kali, bei ya unga itakuja kuteremuka yenyewe bila kuteremushwa na mtu yeyote.
Kwa hivyo hiyo inaendelea na itakuwa sawa sawa. Na ningetaka nikimalizia, hawa officers wetu wa national government, they are very good officers, vile CS Kobi amesema. Hao maofisa ni watu ya maana, ni kutumiwa, walitumiwa vibaya kwa mambo ya siasa. Hatunaambia machifu wakauze Azimio, si ilikuwa kazi ngumu? Si ni kazi ngumu hiyo? Hapana kazi ya chief. Kazi ya chief ni kusaidia mambo ya kilimo, mambo ya mpaka, mambo ya usalama, mambo ya kuunganisha jamii, mambo ya kuleta watu pamoja. Serikali ya William Ruto haitatumia machief na ma county commissioner kwa mambo ya siasa. Hiyo hapana kazi yao. Machief, ma county commissioner, mrudi kwa kazi yenu ile mumepewa na ile mnapata mshahara. Na tungetaka kumwambia hata huyu senator anajua, hata huyu women rep wale wa UDA, msipange siasa yenu ati mtatumia machief. They are not available. Machifu wako na kazi ya kufanya. Wewe upange siasa yako vile ulipita bila hawa. Si walipita bila machifu? Muendelee namna hiyo. Machifu yetu na county commissioners hawatakuwa kwa kazi ya siasa. Hata hao polisi waliingizwa kwa mambo ya siasa, tumewatoa. Mmeona juzi president wetu amevunja kikundi, kikosi ilikuwa imewekwa pale ya kuua watu, ilikuwa inatumika kuua watu, wanaenda wanatupwa kwa mto inaitwa Yala River. Wengine wamepelekwa Aberdare Forest, wametupwa kwa fisi, wamekuliwa. Hiyo hapana kazi ya polisi kuua watu. Kazi ya polisi ni kulinda maisha na mali ya wananchi wa Kenya. Na tungetaka kumwambia polisi, nyinyi msitumike vibaya. Sasa huyu alikuwa anatumia hiyo watu ya DCI, si ameenda nyumbani? Sasa wameachwa hapo wakihangaika. We are not going to use our officers to kill anybody. We don't want extrajudicial killing in the Republic of Kenya. Kama umefanya makosa ukamatwe, ushahidi upelekwe kotini, uhukumiwe. Koti ikisema unyongwe, hiyo ni sheria. Lakini wewe polisi huwezi chukua sheria mkononi mwako na kuchukua wananchi ya Kenya na kuenda kutupa kwa Aberdare Forest, alafu watu wanakuliwa na fisi. Unaenda unachukua wananchi unaweka kwa Yala River, wanakufa huko. Hiyo ni makosa na haitafanyika chini ya serikali ya William Ruto. And we want to ask our police officers to align to the Constitution and the rule of law and the Police Act and the Constitution and do what is right and what is lawful. Hii maneno ya kufanya kinyume na sheria itakuletea shida. The president has made appointments. He has appointed a professional Inspector General of Police. He'll shortly be vetted by Parliament. The day before yesterday, he has appointed a professional DCI to transform and restore the dignity and the good name of the DCI that will not be misused to kill people, to arrest people who have not committed crimes, that will not be used to do politics. The president and I have made it clear we shall manage our own politics. We don't need the police. We don't need DCI. We don't need KRA. We don't need any government agency to manage our politics. We shall manage the politics ourselves. In any case, tulishinda uchaguzi bila hiyo watu yote. Why do we need them? Hatuna haja na hiyo watu. Au wafanye kazi ile wamepewa. And therefore, I want to tell our public servants in the National Government Administration, your jobs are safe. We shall give you the working environment and dignify your work by not assigning you duties that do not belong to you. Just do your work ile umepewa, ufuate sheria, upate mshahara yako, usomeshe watoto yako, siku yako ikifika ya kwenda retire uende polepole bila kufuatwa na mtu yeyote. Kwa hivyo maofficers wetu, please just go back to the work you are doing. Our government has no intention to misuse. Hata ma CSs wetu wale tumepea kazi, hatutatumia hao kwa kazi ya siasa na ma PS, au wafanye kazi ya kutengeneza kilimo, ya kuboresha kilimo, ya kuleta usalama, ya kuunganishia watu stima, ya kupatia watu maji. Hiyo ndio kazi ya hawa. Hii kazi ya politics, mimi na William Ruto tutasukuma wafanyikazi ya serikali waendelee na kazi yao so that our people can benefit and benefit for a long time. Kwa hivyo mimi sitaki nizidishe kutoka hapo. Nimefurahi sana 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 na tumefurahia sana watu wa Kajiado.
And governor and all the leaders will talk. Let's work together for our people. It can only help our people, by the way. Si wananchi wameamua? Na wananchi wameamua miaka ngapi? For these 5 years, wananchi wametuambia governor ni huyu, senator ni huyu, president ni huyu. Wewe utauliza swali ukiwa nani? Na raia ndio wenye kusema. Si raia ndio wenye kusema? And raia hapana wajinga. Wameenda wamechagua William Ruto president na Rigathi Gachagua kwa UDA. Wameenda wamechagua governor kwa ODM. Wameenda wamechagua senator kwa UDA. Wameenda wamechagua mbunge kwa ODM. Raia hapana wajinga. Raia hapana wajinga. Na mtu anafikiria kuna wajinga Kenya, wajinga waliisha. Si nilikuja hapa mkaniambia mtachagua mbunge ya UDA? Si mmechagua mwingine? Si hiyo ni haki yenu? Because kuna maneno mnajua mimi sikuwa najua. Lakini mnaitikia tu, mnapiga makofi. Si ndio? Lakini nauliza wale viongozi walikuwa Azimio. Wewe governor uko na kazi ya kufanya. Wewe MP uko na kazi ya kufanya. Wachaneni na ile mzee apige kelele peke yake. Don't follow him. Kwa sababu hiyo mzee hana kazi ya kufanya. Wewe ukikosa kufanya kazi utaulizwa na raia. Si ndio? So wewe kama umepewa nafasi, wewe shikana na serikali ya William Ruto ufanyie wananchi ka. Huyo mzee wachana na yeye apige kelele. Amepiga kelele miaka 30, ataendelea kupiga nini? Lakini ukifuata hiyo mzee utazimia kama yeye. Let us work for our people, tuwafanyie wananchi kazi, kwa sababu raia wameamua na tunaendelea mbele. Vijana mko hapa? Si mlisikia kuna wengine walinibadilisha jina kutoka Rigathi Gachagua? Wakaniita nini? Ile msichana alitafuta hiyo jina, nimekuja na yeye. Mngetaka kumuona? Haya, kuja hivi. Nimemtafuta. Huyu msichana huyu. Unajua our young people are very resourceful, governor. They have a lot of creativity. This young girl aliniona kwa debate, akaona mimi naongea mzuri. Nikiwa na Martha Karua, si nilinyorosha yeye siku ile? Siku ile ya usiku. Si nilinyorosha yeye? Sasa huyu msichana akaona jina yangu ni ngumu, Rigathi Gachagua. Akasema vijana watafute jina ambaye ni friendly kwa youth, si ndio? Huyu msichana anaitwa Ivy. Ndiye alinitoa jina yangu Rigathi Gachagua akaniita Riggy G. Nimemtafuta, nitampatia kazi kwa ofisi yangu. Mngetaka amsalimie, msikie sauti yake? Kuja salimia watu ya Kajiado.
Thank you.
Wacha tumie hii.
Good afternoon, everyone. All dignitaries observed, all protocol observed. I'd say hi to you. Thank you, Bwana Deputy, for the job. He offered me a job this morning, and he's very passionate about the youth taking up places in this government. He made a statement in the morning. He said, "Tutashinda hadi lini tukiambia vijana, like, vijana wa, we are the leaders of tomorrow. Until when will we keep telling the youth, you're the leaders of tomorrow, yet they're not giving us spaces to take up opportunities in the government?" So I assure you that he has protocols in place and things in place to make sure that we young people, we the youth, take up opportunities and take up places. And also you guys don't sit down and expect opportunities to come to you. Run after activities as the youth, because there's so much in this government for us to do. Thank you so much. Thank you, sir.
Si mnataka tuinue vijana? Tuinue vijana, wasiambiwe ni viongozi ya kesho. Vijana mjipange pia. Na msingojee kuna mtu atakuja kuchukua nyinyi nyumbani mchukue uongozi. Mpiganie vile huyu MP alipigania. You fight for it, you must fight for your space. As a young person, nobody will come to give you a position at home. You must come out and fight for the position. So our development partners, thank you very much. CS, asanteni sana. I am very happy. Chakula sasa inasonga na tuendelee. We'll make sure nobody will go hungry in this country. Nobody will die out of lack of food. We'll continue with that program ya kutafuta chakula mpaka kila Mkenya apate, na progress vile vile tumekubaliana. We'll sit with our development partners. We look for a lasting solution to the effects of the climate change, because what we are doing today, giving relief food, is not sustainable. We must come up with other interventions ambaye itakaa sawa sawa. Mungetaka nikirudi Nairobi nisalimie William Ruto? Nimemsalimie? Na Katoo?
Sasa gavana, kama mlikuwa mnataka kuchinjia sisi ng'ombe, si iko malori? Tupatie ng'ombe twende nayo tutakula mbele. Si gavana amesema iko ng'ombe? Kama iko ng'ombe tutakulia mbele. Ama mtualike tukuje tukulie hapa. Mungetaka rais akuje hapa South? Tumlete hapa South. So nitampatia salamu zenu na nitamwambia mungetaka akuje. Ako na kazi mingi sana pale. Kazi ikipungua, tutakuja siku moja hapa kanisani, ibada ya shukurani, tukiongea na watu ya Kajiado South. And by the way, Kajiado South, you voted well for William Ruto. Asanteni sana. Nasema asante. I want to say thank you. Unajua pale William Ruto akipata, hata mimi nikapatia hapo, nikapata tu hapo. So hata mimi kwa my own behalf nasema asante. At least mlinipatia kazi, ningekuwa mtu ya kuhangaika. At least hai niko na mshahara kidogo, niko na nafasi hapa na pale. Nasema asanteni sana. Thank you very much. May God bless you. Asanteni sana. Asante.